Mchongo ni mtandao wa utoaji wa huduma katika kampuni ya binafsi iliyosajiliwa nchini Tanzania, ambayo inakusudia kuanza kutelekeza umaskini kwa kuunganisha watoa huduma na watafuta huduma. Na hii ni kwa wale watu ambao watahitaji watu wenye ujuzi, talent, watu wenye elimu katika bei nzuri na kwa muda wowote, wakati wowote, mahali popote. Jukwaa jipya linalenga kubadilisha jinsi watu wanavyofanya kazi na kupata huduma kwa jamii yote kwa Afrika kuanzia Tanzania. Wakati wa kihistoria kwa sababu hakuna kitu kama hiki nchini, na jukwaa jipya linapanga kuunganisha wafanyabiashara, watu wenye biashara, mashirika, vyama katika ngazi ya kitaifa, kanda na bara. Kwa dhati huu ni mpango ambao uko tayari kushirikisha watu wa aina yote, haswa wanawake na vijana. Kujiunga pamoja kama wanufaikaji na waendeshaji wa mchongo, tunaweza kupingana na changamoto inayoendelea ya ukosefu wa ajira na uhaba wa kazi barani Afrika. Jukwaa la mchongo hutumia njia ya kiteknolojia ya digitali, njia mpya ya kupata na kutoa huduma zitazosaidia kufanya kazi katika maisha yetu ya kila siku. Na haswa mimi ninaamini kwa sasa kuwa na sauti moja ambayo itaambatana na njia sahihi, tunaweza kunufaisha taifa letu na kusababisha Tanzania kuwa na mabadiliko ya kiuchumi makubwa mno sana. Tanzania tuna takriban milioni watu 58 na wahitimu wa vyuo kila mwaka ni zaidi ya watu 1000. Na tukija kuangalia uhalisia ni kwamba ndani ya wahitimu hawa ni wachache sana ambao wanapata ajira. Wengi wao huingia mitaani kwa kuanza kufanya biashara ndogo ndogo, wengine hawana cha kufanya kabisa na unawakuta tu wapo, lakini kuna namna nyingi sana ambao pia wangeweza kuonyesha ujuzi wao, wangeweza kuonyesha uwezo wao, wangeweza kuonyesha vipaji vyao kupitia muda wao ambao wanao, ambavyo tunaviona maishani mwetu kila kukicha, ndo vitu ambavyo vinatuweka sisi kama Watanzania na Wanaafrika kuwa kwenye kategori ya watu maskini, kwa sababu unakuta mtu anashindwa kujiweza kujitunza japo na kitu kidogo chochote ambacho kingeweza kumsaidia. Na mchongo unampatia mtu fursa kuweza kupata, kuweza kujulikana na kuweza kuonekana. Na siwezi kusema kwamba hii ni mtandao ambao unapatia watu ajira, lakini ni namna ambao wewe unaweza ukajiweka wazi kwa huduma gani unaweza ukaitoa, ni kwa namna gani unaweza labda ukajitoa vile vile. Tuseme kama vile mimi ni mpaka rangi, ninaweza nikaingia kwenye mtandao wa mchongo na vile vile nikajionyesha kwamba mimi ni mpaka rangi, vile vile naweza kuongea lugha fulani, vile vile kwamba nipo wazi ndani ya muda fulani mpaka muda fulani, na ndani ya masaa au ndani ya lisali moja unaweza ukanilipa labda kiasi cha 10,000, umeona? Kwa hiyo ni kwamba ukienda hiyo sehemu ukafanya kazi na mtu mwenyewe pia anakulia timing kwamba ndani ya muda fulani mpaka muda fulani yeye anajua bajeti yake itakuwa tayari ishafikia kiwango fulani, na unatakiwa tayari ushakamilisha kazi hiyo ndani ya bajeti hiyo ambayo mtu ameitaka ndani ya muda. Na hata kwa wale watu ambao wanatafuta huduma, unapata mtu anaweza akaingia kwenye mtandao na akaandika kwamba ninataka kuhama Tabata, ninahitaji nyumba labda ya namna fulani, iwe na vyoo viwili, labda iwe na vyumba vitatu, nahitaji labda iwe na kibaraza na mambo yako yote ambayo unahitaji unaweza ukaandika pale. Na vile vile labda bajeti yako ambayo unatafuta pia nyumba labda ya 500,000, na ukaandika kwamba ninaweza kumpatia bajeti hii niliyoiseti mimi, yani project yangu hii, umeona, kama mimi mtafutaji wa nyumba labda ni 15,000, ukaiweka wazi. Kwa hiyo unakuta wale watu ambao tunao sasa hivi mtaani tunaoita madalali, unakuta mtu anaingia kwenye mtandao, sawa, haumlipi, sawa, hauwezi ukamlipa huyo mtu mpaka pale ambapo atakuhakikishia umepata nyumba yako yenye vigezo vyako vyote ambavyo umeviandika kwenye mtandao.
Na amekuonyesha kabisa kwamba hii ndo nyumba. Sawa. Endapo pale ambapo haujapata kile kitu ambacho umekitaka, Mchongo inaweza kukupatia mtu mwingine ambaye anaweza kukutafutia kile ambacho wewe umekitaka. Na hii ni kwa sababu yako wewe mtumiaji kupata ulinzi wa kutosha na vile vile pia kuweza kuwa na amani na imani na mtandao huu. Na vile vile pia tuweze kuongeza watu kuwa na nidhamu kwenye kazi, na vile vile watu kuwa na juhudi, na pamoja kuwa na bidii. Na kwa kumbushia, mtandao wa Mchongo umeundwa kwa ajili ya watu aina zote, ikiwemo watu waliokuwa kwenye makampuni wenyewe, walemavu, na watu waliokuwa kwenye mataasisi ndani na nje ya Tanzania, wizara, na vile vile pia na watu wenye ujuzi na ubunifu na utaalamu kwenye sekta mbalimbali zao za kiajira. Na hii ni kwa ajili tunataka kuweka urahisi wa kutafuta watu kwa muda wowote, wakati wowote na kwa bajeti yoyote ambayo mtu anayo. Tunatazamia kushirikiana na mataasisi ya sekta binafsi, mashirika, wizara za Tanzania na biashara katika ndani ya nchi na nje ya nchi, ambayo ina ndoto na mpango wa kuongeza kipato chao na ubunifu wao, na vile vile pia ina mpango wa kukuza ukuaji endelevu wa uchumi na kumaliza umaskini ndani ya Afrika. Kwa kushirikiana na wataalamu mbalimbali, tunatarajia kujenga uchumi wa kijamii na wa taifa letu la Tanzania kwa kutoa njia rahisi za kazi kwenye dimbwi moja la watu wenye ubunifu kwa budget ya kuendesha miradi kwa bei nafuu, na yote kubadilisha soko, na yote nia yetu ni kwa ajili ya kubadilisha soko ya watoa huduma na kujenga tena kile kilichoathiriwa na changamoto nyingi ikiwemo ugonjwa wa corona. Na kwa sasa jukwaa hili liko wazi kwa watumiaji wote, ambalo linaenda kwa jina la Mchongo, ambayo ni MCHONGOO, yani double O mwisho, .com. Na ni tuna mpango wa kuzindua wazi pale ifikapo mapema mwakani 2022.